Na viongozi hapa nchini na kutoka nchi mbalimbali duniani wametuma rambirambi zao kwa familia aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga. Viongozi wao wamemtaja kama kiongozi wa kuigwa ambaye alipigania demokrasia. Boniface Onsongo amekamilisha taarifa hiyo.
Rais William Ruto amemfariji Mama Ida Odinga nyumbani kwake Karen kufuatia kifo cha mume wake Raila Odinga akiwa ameandamana na viongozi mbalimbali wa serikali. Rais Ruto amempa pole Mama Ida, familia ya Odinga na kuwatia moyo wakati wa kipindi hiki kigumu. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ametuma rambirambi zake kwa familia ya Raila Odinga katika ujumbe wake katika mtandao wa Instagram. Uhuru amemtaja marehemu kama mwenzake wa kisiasa katika safari yake yote ya kisiasa. Wakati huo huo, kinara wa chama cha DCP nchini Kenya Rigathi Gachagua amemwomboleza Odinga kama mtu aliye na heshima kubwa nchini Kenya na kimataifa. Akiungana na Wakenya wote kuomboleza kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kupitia ujumbe wake katika mtandao wa kijamii wa X, amemtaja kama baba wa demokrasia na shujaa shupavu wa ukombozi wa pili wa taifa. Rais wa Tanzania Samia Suluhu ametuma salamu za rambirambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Samia amesema amepokea taarifa hiyo kwa masikitiko makubwa, akisema kuwa Kenya imepoteza kiongozi mahiri, mpenda amani na mtafuta suluhu ambaye ushawishi na upendo wake haukuwa tu ndani ya Kenya bali Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC Mahmoud Ali Yusuf ametuma salamu za rambirambi kwa Raila Odinga. Kwa niaba ya Umoja wa Afrika, vyombo vya taasisi zake, mwenyekiti huyo ametuma salamu za rambirambi kwa familia ya Odinga, serikali na wananchi wa Kenya na Afrika nzima inaomboleza msiba huu mkubwa. Amemtaja Odinga kama mtu mashuhuri katika maisha ya kisiasa na mpiganaji thabiti wa demokrasia, utawala bora na maendeleo yanayozingatia watu, na ameacha alama isiyofutika sio tu kwa Kenya bali katika bara nzima la Afrika. Rais wa Zambia Hakainde Hichilema vilevile ametuma salamu za pole kwa familia ya Odinga. Katika taarifa yake kupitia mtandao wa X, amesema amesikitishwa kusikia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga, akimtaja kama mtetezi mkuu wa demokrasia. Kifo cha Raila Odinga kimesababisha uchungu na simanzi kwa wafuasi wake na Wakenya kwa ujumla. Bungeni, wabunge wa ODM waliangua vilio baada ya kupokea habari hizo za kuhuzunisha. Baadhi ya wabunge walitiririkwa na machozi na kushindwa kujizuia huku wakimsifu waziri mkuu huyo wa zamani. Mwakilishi wa kike wa Busia Catherine Omanyo na mbunge wake wa Likoni Mishi Mboko walishindwa kujizuia wakati wa taarifa za kifo cha Raila Odinga kilipotangazwa. Wakenya wanaendelea kutoa heshima zao kwenye mitandao ya kijamii wakimkumbuka kwa namna mbalimbali. Nikiripotia Mtaani Radio, jina langu ni Boniface Onsongo.
Raila Amolo Odinga alikuwa mmoja wa viongozi mashuhuri wa kisiasa nchini Kenya. Alijulikana kwa msimamo wake thabiti katika kupigania demokrasia, haki za binadamu na mageuzi ya taifa. Safari yake ya kisiasa imeacha alama isiyofutika katika historia ya taifa na mchango wake umegusa maisha ya mamilioni ya Wakenya. Katika taarifa hii tunatazama maisha ya mafanikio na uongozi kama ambavyo mwanahabari wetu Gideon Kipkoech ametuandalia.
Raila Amolo Odinga alikuwa mwanasiasa mashuhuri wa Kenya aliyejulikana kwa mchango wake mkubwa katika harakati za demokrasia, haki za kibinadamu na mageuzi ya katiba. Alizaliwa mnamo Januari 7, 1945 na alikuwa mwana wa Jaramogi Oginga Odinga, makamu wa rais wa kwanza wa Kenya. Alisomea uhandisi wa mitambo katika chuo kikuu cha Magdeburg, Ujerumani, na baadaye akafanya kazi kama mhadhiri na mhandisi kabla ya kuingia kikamilifu katika siasa. Raila alihudumu kama waziri katika wizara mbalimbali na baadaye akawa waziri mkuu wa Kenya kati ya mwaka 2008 hadi 13. Katika maisha yake ya kisiasa, Raila aliongoza chama cha ODM na alikuwa sauti ya upinzani kwa muda mrefu. Alishiriki katika uchaguzi wa urais mara kadhaa, akisisitiza umuhimu wa haki za uraia, utawala bora na usawa wa kijamii.
I, Raila Amolo Odinga, in full realization of the high calling, assume the office of the People's President.
Alihusishwa na mchakato wa mageuzi ya katiba ya mwaka 2010 na alijulikana kwa juhudi zake za kuunganisha taifa kupitia maridhiano maarufu ya handshake na Rais Uhuru Kenyatta mwaka wa 2018.
Nikiitwa nitaitika kupambana kwa ukombozi, oh, kupambana Kupambana, kupambana kwa ukombozi.
Raila Odinga alifariki duniani mnamo Oktoba 15 mwaka huu akiwa nchini India ambako alikuwa akipokea matibabu ya macho. Kifo chake kilitokana na mshtuko wa moyo alipokuwa akitembea asubuhi. Alikuwa na umri wa miaka 80. Taifa la Kenya limepoteza kiongozi wa kipekee ambaye historia yake itaendelea kuishi katika nyoyo za Wakenya na kurasa za historia ya kitaifa.
Sad to say I know my way. Want the break from the days. But as it's done, it's turning around. I had to my own money to them in Kingston Town.
Kiripotia Mtaani Radio, jina langu ni Gideon Kipkoech.
Raila Odinga kwa wingi si mtu mwanasiasa, yeye ni ishara ya mapambano, ustahimilivu na azma ya kutafuta haki za demokrasia kamili nchini. Safari yake ni hadithi ya kutafuta mabadiliko iliyojaa changamoto, ushindi na nyakati za habari nzito. Kamadi Amata anasimulia zaidi.
Raila Odinga alikuwa mtu mashuhuri katika siasa za Kenya na Afrika na kutia moyo kizazi chote barani Afrika. Akiwa mwana wa mpiganiaji uhuru Jaramogi Oginga Odinga, makamu wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya. Raila alisomea Ujerumani Mashariki kabla ya kurejea nyumbani miaka ya 70. Aliwekwa kizuizini kwa miaka 6 baada ya kutuhumiwa kuhusika na jaribio la mapinduzi la mwaka 1982 na baadaye alikamatwa tena kwa kushinikiza demokrasia chini ya utawala wa chama kimoja. Alirejea kutoka uhamisho baada ya kuanzishwa tena kwa siasa ya vyama vingi kabla ya kuchaguliwa kuwa mbunge. Alikuwa na mchango mkubwa katika kukomesha utawala wa miongo kadhaa wa chama cha KANU alipounga mkono jitihada za Mwai Kibaki za kuwania urais mwaka 2002. Raila Odinga ambaye anajulikana kama Baba aligombea urais mara tano, mara nyingi akiunganisha na kuunda upya upinzani, lakini hakuwahi kunyakua wadhifa huo wa juu zaidi. Vita vyake vikali vilikuwa kati ya mwaka 2007 wakati matokeo ya uchaguzi yalipogombaniwa kuzua ghasia nchi nzima, hatua iliyosababisha makubaliano ya kugawana madaraka yaliyosimamiwa na katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan. Safari ndefu ya kisiasa ya Raila Odinga iliyojaa ukakamavu, ukaidi na kujitolea mwanga ilimletea sifa nje na ndani ya nchi. Nikiripotia Mtaani Radio, jina langu Kamadi Amata.
Na wakazi kutoka sehemu mbalimbali nchini wanaendelea kumwomboleza Raila Odinga. Wakazi wa Kisumu wameonekana barabarani wakimwomboleza Raila kutokana na uongozi wake na mchango wake nchini. Katika boma lake la Opoda, wakazi wamefika kumwomboleza Raila, wengi wakitamaushwa na kifo chake. Hapa mjini Nairobi, wakazi wamefika nyumbani kwake eneo la Karen wakimwomboleza, na pia vilevile katikati mwa mji wakazi wameonekana wakibeba matawi, wengine wakilia wakiimba nyimbo za kumsifu Odinga. Wengi wamemtaja Raila kama kiongozi shupavu wa kisiasa ambaye amewapa mwanga mkubwa wa miaka yake ya awali. Hapa Dagoretti wakazi hawajasazwa, wamesikitishwa na kifo cha Raila, wengi wametamaushwa. Hizi ni baadhi ya sauti ya wale ambao tulizungumza nao.
My name is John. Kutokana na kifo ya our former Prime Minister Raila Odinga, imekuwa hurting tu juu kuna vile alikuwa ameshikilia gava, ni mtu amekuwa ame support government, amekuwa vizuri kwa opposition, alafu pia alifanya kitu ya maana kuleta multi-party ya government.
Raila alikuwa mtu mwenye anasaidia watu sana. Most of the time ukiangalia during politics, alikuwa maybe yeye hataki mambo za corruption, yeye amesimama tu kivyake. Hata kama ameshindwa ni hivyo, juu hakuwa anataka vita sana. Maendeleo pia ameleta kwa wingi.
Naitwa Engineer Charles kutoka hapa mkaji wa Kabirima. Tunaomboleza kifo cha baba Raila Amolo Odinga mwenye alijulikana kama mtu wa watu. Hakuna mtu alibagua. Wakati tulisikia kifo yake asubuhi, mi mwenyewe imenisikitisha kwa moyo. Nimefika kazini, imebidi nirudi, manake Raila hawezi kuwa ameenda na bado naendelea na kazi, lazima ni mourn kidogo Kenya. Okay, ujumbe wangu kwa Wakenya, naweza sema kwa sasa tumempoteza kijana mshupavu baba Raila Amolo Odinga, aka President of watu. So mi naweza sema poleni sana kwa Wakenya, na mi pia nasema pole, manake ni huzuni Hakuna mtu kwa sasa, hatu unasikia tu nduru barabarani, kila mtu amehuzunika. Kwa hivyo nasema baba nake Raila Amolo Odinga, rest in
Ni kifo ambacho kinaendelea, mpenzi msikilizaji, kushangaza na wakati huo pia vilevile kutamausha Wakenya mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wakizungumzia kifo chake Raila Odinga.
Round the the sunshine daily on the mountain top.
In the country. This is what my friend, the Indian Prime Minister, Mr. Narendra Modi, has done in India. When he invited me to go to Gujarat as chief minister then, I went as a chief guest to what is called the Vibrant Gujarat. And there were many people who had been invited from outside India. It also became a village of a town of 200,000, eventually now half a million people.
Ni matamshi yake Raila Odinga ya mwisho kabisa kabla ya kuondoka nchini Kenya na kuelekea kule India ambapo alikwenda kutafuta matibabu. Hizi ni habari za Mtaani Radio ambapo nazitamatisha, mpenzi msikilizaji. Bila shaka yote tunaendelea kuzifuatilia taarifa hizi na tutakuwa tunaziangazia katika taarifa zetu zijazo, wakati Kenya ikiendelea kumwomboleza kiongozi wa taifa Raila Odinga. Jina langu ni Evans Isohe.
Habari kwa utendeti zimeletwa kwako kwa hisani ya Mtaani Radio.